Ya thamani ya mabilioni ya pesa na makundi ya wahuni waliojitokeza kama waandamanaji wakati wa maandamano ya kuipinga serikali ya Rais William Ruto. Baadhi ya majengo ya biashara yaliyovamiwa katika mji huo ni mkahawa wa Solana. Laban Muhinda na uketo wa taarifa hii.
Baada ya maandamano yaliyoshuhudiwa hiyo jana, idadi kubwa ya biashara katika mji huu wa Nyahururu ziliweza kuvamiwa na kusababisha hasara kubwa. Wacha tupate kauli za wafanyabiashara kadhaa tusikie hali halisi ilikuwa vipi.
Kwa kumefungwa, so venye walimaliza kurusha mawe hivyo ndivyo wakakuja hii side yetu. Luckily tulikuwa tumefunga gate, so wali cause damage. Kuna hii coffee house unaona vioo zote waligonga, na hii side ya hotel ya butchery waligonga na mawe. Ilibidi ile mawe yenye wanarushiwa juu tungenyamaza wangeingia huku ndani, wangeingia ndani. So ilibidi sisi wote to take action, hata sisi tuwarushie mawe ndivyo tuwafukuze until tupate nini kutoka kwa polisi, juu finally polisi walikuja. Ukiangalia kaa hii coffee house, I'm sure Nyahururu hakuna coffee house kama hii umeona. So ni coffee house ime cost a lot of money. Unaona hii nayo ni mpya, hata tujafungua, tulikuwa launching ilikuwa ikuwe next month, so itabidi to hold juu unaona damage wamefanya, lazima kufanyiwe repair tena. Kani hii hema, you know how much it costs, ni hema ya pesa mingi na wamerushia mawe mpaka imetoboka.
They are doing these things, they try hata kama wako na protest waache kuiba juu hiyo ni wizi. Hiyo haiwezi kuwa ni ati ni processing, kwa sababu unaona instead of kufanya hiyo process yao wanafanya kwa peace, they are doing it with robbery and thugs.
Ni wito wa wafanyabiashara hao kwa serikali kuhakikisha kuwa mali zao zimeweza kulinda kutokana na uharibifu unaosababishwa na wale wahuni ambao kwa njia moja au nyingine wameweza kuingilia maandamano ya vijana wa Gen Z. Nikiripotia TV47 kutoka mji huu wa Nyahururu, langu jina ni Laban Muhinda.
Asante sana Laban Muhinda, tukimpokea moja kwa moja kutoka kaunti ya Laikipia. Kwingineko mtazamaji, baraza